Namba tasa kama mtu tungesema wamezaliwa wawili tu, yani yeye na mwingine mmoja. Umeelewa?
Mbona sijaelewa hapo?
Nasema hivi, hebu ngoja nikupe mfano. Hebu angalia hii namba 3. Unaiona eh?
Ndiyo.
Unaiona?
Ndiyo.
Ukiwa na vitu vitatu na unamgawia mtoto mmoja, we Toto Tembo, unafikiri huyo mtoto atapata vitu vingapi? Nataka unijibu wewe.
Si atapata vyote vitu vitatu?
Sawa sawa. Umeinyaka hiyo, umeinyaka. Sasa katika hisabati hiyo tunasema kirahisi kama hivi, 3 gawanya kwa 1 ambayo tunapata 3. Umeona hiyo eh?
Ndiyo.
Na nikisema 3 gawanya kwa 3 tunapata nini?
Hebu ngoja nifikiri kidogo. Ah, nimejua.
Kumbe we Toto Tembo ni mkali sana, safi kabisa. Sasa angalia, mara ya kwanza tumepata jibu 3, mara ya pili tumepata jibu 1. Sawa eh?
Ndiyo.
Hapa ndio penye mtego Toto Tembo, uwe makini kunisikiliza.
Nakusikiliza.
Namba tasa yoyote ile ujue inagawanyika kwa 1 na kwa yenyewe tu. Hebu angalia hii namba 5. Haina marafiki wengi katika kugawanya, yani ipo 1 na yenyewe tu.
7 je?
7 nayo ni namba tasa.
9 je?
Oboto, kakwambia nani kwamba 9 ni namba tasa? Hebu angalia 9. Unaona? 9 gawanya kwa 1 ni 9. 9 gawanya kwa 3 ni 3. 9 gawanya kwa 9 ni 1. Angalia hapo, 9 ishapoteza sifa ya kuwa namba tasa. Unajua kwa nini?
Kwa sababu inagawanyika kwa namba zaidi ya 2.
Kumbe unajua. Sasa ulikuwa unanitega. Muone kwanza.
Nimeelewa, ndo maana nimejua. Asante Mama Ndege.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!